Sawa, watu wakilalamika, ndio mamlaka zimeamua, sasa utafanyaje? Unajua, kwa hiyo nielezeni kitu. Sisi huwa tunafuata mamlaka zinavyotaka. Umeelewa bana? Sasa wewe ukisimama pembeni ukipinga mamlaka, inaonekana kwamba unaenda tofauti. Umeelewa? Iwe mamlaka imesema vibaya, imesema vizuri, ndio mamlaka iliyopo. Umeelewa mpaka hivyo?
Nakuelewa.
Eh. Kwa hiyo leo ukiambia watu wasiende kule, unaona kama unataka kufanya hujuma. Umeelewa? Wewe kama uendi wewe nyamaza. Umeelewa? Lakini sawa, lakini usishawishi watu wengine.
Ila na haki pia kuongea mchungaji.
Wewe unaweza kuzungumza mimi kule ni mbali, mimi siwezi kwenda basi. Lakini useme tusiende, tusiende. Hii sio sawa, tusiende. Hii haisaidii chochote.
Nitarajia lakini kama mechi yapigwa Gombani na
Hakuna mtu anayetarajia. Lakini ndio jambo limeletwa hivyo. Ni jambo ambalo linaonekana kwamba ni kama lina mipango mipango. Lakini sasa ndio mamlaka yenyewe.
Kumbe ina mipango.
Nyinyi hamjaelewa maana ya mamlaka nyinyi. Tushakubaliana kama chama chetu ndio hiki na kinatuendesha na unafanya kazi mle. Watakalo amua ndio hilo hilo.
Kwa atakaloamua unafuata.
Wanafuata. Mfano kama amekwambia mechi yetu, mechi na Simba ni na Singida ni tarehe 27. Wewe huwezi kusema mimi tarehe 27 mimi sichezi. Unaona nina kichuzi hii. Siwezi kucheza, nitacheza tarehe 28. Huwezi, lazima ufuate ile ratiba yao. Ile ratiba sio ya Simba, ni ya mamlaka.
Kwa hiyo mchungaji, wale ambao walikuwa wanapinga kwenda Zanzibar hawana hoja kwenda Gombani Pemba.
Wana hoja, tena hoja za msingi. Bado hujanielewa. Wale wanaosema kutoenda kule ni sawa, wana hoja za msingi kwamba ni mbali. Hoja zao ni sawa, lakini sababu mamlaka ishaamua. Sasa utafanyaje?
Lakini pia mamlaka si ndio wadau wake ndio hawa hawa ambao wanasema kule ni mbali, inabidi wafanye maboresho.
Ndio hao sasa, ndio sasa mamlaka imeamua na wao ndio wanakataa. Mwisho wa siku mamlaka itashinda. Usimeelewa? Kwa hiyo sidhani, na mamlaka ikionekana imebadilisha itaonekana imeshindwa. Inaonekana kwamba inaendeshwa, haijiendeshi. Wao wameamua ndio hivyo hivyo. Usimeelewa mpaka hivyo. Kwa hiyo mamlaka ziendelee kupewa heshima yake. Zikishaamua kitu basi tufuate, tutafanya nini?
Wewe unaenda mchungaji Gombani?
Mimi kwanza lini umeona nikisafiri na timu?
Ndio nakuuliza wewe unaenda?
Mimi siendagi mambo hayo, mimi yangu tofauti. Kama safari tofauti. Safari zina watu wao. Na wasiposafiri kama wanaumwa kwa maisha yao kusafiri na timu. Mimi sina kusafiri. Mimi zote niko hapa hapa. Mimi kusafiri.
Mchungaji, labda kauli ya Ali Kamwe haijawatisha, anasema tunaungana na Azam kwenye ligi.
Kwa hiyo unajua ile ni kitu tu ambacho ameamua kuongea hadharani. Walishaungana siku nyingi. Umeona bana? Na Yanga haungani na wewe bila maslahi. Ni kama Marekani. Yule kaungana na yule kwa maslahi.
Maslahi yake.
Kwanza Simba hii nikikutana nayo mimi itanitoa nishai. Ndani ya dakika 10 tu Meja Samuel nimepigwa chuma mbili. Leo nene nikakutana nayo tena nikinipiga chuma tano nitarudisha vipi? Kwa hiyo nyie wakanda unga nendeni. Mechi ya huku tutasawasaidia, ya huku nchezeni nyinyi. Ndio kilichofanyika. Kwa hiyo wakapeana maagizo, maagizo yakatekelezwa na yamefanikiwa.
Amuogopi labda?
Sasa utaogopa vipi? Kwa sababu uko vitani, huwezi kuogopa. Itakalo na itokee. Lakini ni kwamba wale wameungana, Simba nayo jizatiti. Wajizatiti kwa ajili ya kuchukua kombe la nini? La NBC. Kwa sababu wao malengo yao la CRDB.
NBC bado kuna matumaini.
Malengo yao wanataka Simba akose vyote.
Wewe Yanga.
Yanga na mwenzake yule.
Azam.
Walioungana wanataka Simba akose vyote. Umeelewa? Sasa Simba imebaki kama jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo huku Simba anataka NBC. NBC yenyewe ni mtu adondoshe point. Umeelewa? CRDB ndio hao walioungana. Utagundua kwamba hao watu mipango yao wamepanga mipango mibaya sana kwa ajili ya
Mchungaji, kwa maono yako unaiona Simba Sport Club msimu huu 2024 2025 kutoa taji lolote la ndani tukiachia na Muungano? Kuna mataji mawili yaliyoko mbele ya Simba.
kwenye mpira inawezekana akachukua hata yote.
Ndio?
Yote.
Bado mechi mbili mmezidiwa alama mbili.
Ya, hata mechi moja tu imebaki. Ujue kama sio maigizo. Mpira ukicheza kama mpira katika kipindi ambacho Yanga ni timu mbovu mwaka huu.
Kwani kuna maigizo mchungaji?
Wala maigizo mengi. Kama mtu anakuambia umeungana, wewe vilabu vili vikaungana.
Hayo sio kwa matani tu.
Matani yanayo anakuambia matani.
Kwani kuna serious pale uliona?
Na kwenye utani ndio kwenye ukweli. Mtu anasema nje anasema oh, azungumza utani wewe umejikojolea, kumbe ndani umejikojolea kweli, ni uongo. Kwa hiyo matani haya ndio ukweli wenyewe uko humo humo. Matani hayo. Matani usisikilize sana, matani waga yana ukweli ndani yake. Umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba, mimi naamini Simba anaweza kuwa bingwa. Sio anaweza kwenye ligi na NBC.
Simba bingwa.
Anaweza akachukua mabingwa kombe yote.
Na mimi nakudhihirishia mpaka sasa hivi kwamba NBC Simba ni bingwa.
NBC Kesho dhidi ya Singida Black Star.
Simba bingwa. Kwani Singida ndio nani? Timu bora ilikuwa kama Yanga. Yanga na kapigwa chuma na Simba. Sasa nani mwingine? Lazima Yanga kapigwa. Yanga dakika 10 kapigwa chuma mbili. Kaja kachomoa yeye. Timu Simba, yani sasa hivi timu bora kwa Tanzania sasa hivi ni Simba kwa sababu. Simba soma mwaka hiyo. Kwa hiyo leo unakuja kuniambia eti Yanga ndio bora, ubora wake uko wapi?
Si anaongoza ligi.
Ligi si haijaisha. Huo wewe umeshasema anaongoza. Hata Simba amekuongoza.
Tumepita kwa alama mbili lakini
Yaani anaongoza lakini bado hajashinda, yani anaongoza. Kwa hiyo lolote inaweza katokea.
Na kile ambacho leo nimepata nafasi ya kumsikiliza mwalimu wa Singida, anaonekana kujiamini sana, na hata wachezaji wa Singida waonekana kujiamini sana kwenye mchezo wenu wa kesho pale Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine Singida kuna surprise wanaenda kuwaonesha watu kesho.
Na hakuna timu ambayo haijiamini.
Ila wale wamezidi mchungaji.
Hakuna timu inaingia bila kujiamini. Timu kama haijiamini haipeleki timu. Timu kwa inapelekwa uwanjani wanajiamini. Kwa wanaweza kuondoka na pointi 3 hapo. Kwa mtu anayekuambia Yanga ni bingwa huyo kanoa. Yanga sio bingwa.
Yanga bado.
Bado. Mpaka mechi ya mwisho. Ndio tunaweza kutangaza Yanga ni bingwa au Simba ni bingwa.
Ndio ikaamua.
Kwa hiyo wanaojichanganya kwamba kiasi tayari, sio na nini na nini. Huo sio mpira sasa huo. Hapo kuna maigizo. Lakini mpira wenyewe ni kwamba Yanga huwezi kumtangaza bingwa na huwezi mtu akasema Yanga ni bingwa. Sisi tuna vigezo vyetu kusema kwamba Simba ni bingwa.
ya
Kama maigizo yapo, Yanga bingwa kweli.
Kama kuna maigizo Yanga bingwa kweli.
Kama hakuna maigizo, huwezi Yanga kumtangaza bingwa.
Mchungaji, ikitokea msimu huu mkakosa vikombe vyote, hamna kumlaumu kwa namna timu ambavyo ilivyo perform.
Sasa ukiangalia kwa jinsi ambavyo tumeimarika, sisi hata kama makombe yote mimi nikisema inakuwa. Nashindwa.
Unaogopa?
Naogopa nikisema inakuwa kweli. Kwa hiyo mimi bado na wasiwasi na bado naamini kwamba Simba ni bingwa. Full stop. Haya maneno tutazungumza baada ya mechi kuisha.
Baada ya mechi kuisha. Tuishie hapo.
Tuishie hapo. Simba bingwa, Simba anachukua makombe yote. Tuishie hapo.
Shukrani.
Asante.